Hivyo unajua siku zote yani mtu anaoshindwa hakosi sababu. Kwa hiyo sasa mwalimu kila atakachofanya timu ikiwa haifanyi vizuri lazima atakuwa na sababu ya kuongea, na kwa sababu watu wanamsikiliza basi ataenda hiyo mpaka mwisho wa msimu, timu itakuwa vile vile, unanielewa? Lakini huyo mwalimu yeye ni wa pattern, wapiga hapa tuchezeni mfumo gani, tutaacha kushambulia vipi, unanielewa? Lakini kusema eti kumwelekeza mchezaji, bwana, mimi nataka ucheze hivi na hivi na hivi, usifanye hivi, fanya hivi, yaani wapo makocha ya namna hiyo, wapo wanaweza, kwa sababu ukiangalia hata kocha wa Yanga alivyokuja, nimemuona Mudathiri haya katika watu nilioangalia, naona kakabadilika kwa kiasi kikubwa kabisa, yaani kwamba hakai na mpira, dribble sana, anakichukua, anachezesha sana timu sasa hivi. Yaani nimemuona kwamba huyu mwalimu ni mzuri kwa sababu kawabadilisha baadhi ya wachezaji, lakini sasa mwalimu wetu sisi, yaani sioni kama kabadilisha mtu yeyote pale. Mimi naona uchezaji ni ule ule, na ndio kwanza watu watazidi kudidimia, wataonekana hawajui, na kila siku watasajili wachezaji wengine wa kusema kwamba hawajui. Mimi nasema kabisa hiyo timu ina ni Simba ina wachezaji wazuri kweli kweli. Yaani mimi nashangaa, yaani kwa nini mwalimu anashindwa yani timu kuchezea mpira? Mpira unakuwa mgumu, mpira unakuwa na tabu, matokeo yanakuwa na shida. Watu hawako free uwanjani, wanacheza kama vile under pressure, wanaogopa labda tukikosea kwa hivi. Wachezaji wape uhuru fulani wacheze mpira, wakutafutie matokeo. Mpira uonekane, mpira burudani, sio mpira labda inakuwa yani upige mbele tu unakuja. Mimi naangalia tu siku zote kwenye mechi mpaka sasa hivi sitaki hata kuangalia. Ninasikia tu matokeo kwamba ameshinda, lakini niangalia mechi mbili tatu nikaona Simba hii Simba sio Simba. Wachezaji wazuri Simba inacheza inashindwa kucheza mpira.
Soka papatu papatu.
Kwa nini?
Kwa kauli hiyo Kasongo Athmani, wewe bila shaka ungepewa fursa hivi sasa ungezungumza wazi tu kwamba Simba waachane na kocha Roberto Oliveira mapema.
Yaani sana, ikiwezekana ni hivyo. Ikiwezekana ni hivyo. Mwalimu hatuna, mwalimu hatuna. Mara tatu nakwambia mwalimu hatuna. Tusitake kupepesa pepesa macho. Sasa kama wataendelea nao waendelee nao tu kwa sababu wenyewe wamempenda. Na siwezi kuelewa kwa nini wamempenda. Maana sioni anachokifanya pale. Kila siku nalalamika wachezaji sina, umeletewa wachezaji hao na umechagua mwenyewe, lakini bado unashindwa kuchezesha timu. Kwa nini? Yaani swala ni kwamba mwalimu hatuna. Asante, yani kivuli cha kwenda kujisaidia saidia kwamba kujitetea